Nayo kazi ile ya Fila na vitu vya namna hiyo. Ulienda mpaka state Marekani kwenye ile NBA All Star Game, na nadhani ulikutana na watu wengi mbalimbali, watu wengi maarufu, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali, na hiyo ilikuwa kabla ya corona haijapamba moto.
Sawa sawa. Kweli.
Ina maana kama hali ingekuwa iko vile, yeah.
Yeah, ilikuwa ishaanza lakini yeah.
Ina maana kama hali ingekuwa vile, huenda kuna vitu vikubwa vingetokea kwa Dimpoz, kuona zile brand ambazo umekutana nazo, unafanya nazo kazi na vitu vya namna hiyo, lakini yani tuseme kama ghafla vitu kama vikawa vimesizi hivi.
Yeah.
Kuna watu wote wale uliconnect nao kule Marekani, vibe ilikuwaje? Kuna plan ambazo zilikuwepo, lakini kwa sababu ya corona vitu vimesimama. Lakini unakuwa na kama zile jokes zako ambazo sometimes pia inabidi zitulize hali. Kuna mapulizo fulani hivi, maputomejo unayaweka yale, sijui yanatokana na nini yale.
Yes. Unajua kama watu wamenifuatilia vizuri au watu wangu wa karibu au watu wanaonijua ni kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana comedy na ni mtu ambaye pia najaribu kuishi ile stress free, hata kama kuna matatizo
Yeah,
naweza kuyakabili katika hali ya kutabasamu. Kwa hiyo sometimes hata ukiangalia mambo mengi nimepitia, vipindi vigumu ambavyo pia nimepitia na nini, lakini kitu ambacho huwa najitahidi ni hata kipindi tatizo lako litaisha lini, umeelewa?
I like that.
Kwa hiyo ile opportunity ndogo unayoipata inabidi uitumie vizuri.
Oh yeah.
Kwa mfano ndo huwaga nasema mimi hata nikiwa na shilingi 1,000 huwezi jua, nikiwa na 10,000 huwezi jua, yaani unaweza ukanikuta niko katika mood sawa sawa. Kwa hiyo comedy ni kitu nachopenda na nafikiri pia nakiweza kwa sababu hata nikikaa na watu ambao wamekuwa rafiki zangu au wale watu wa karibu ambao nakuwa nao kila siku, ni vibe ambayo anapenda niko nayo, watacheka ya akina FA nani,
Oh yeah. Yeah, mara nyingi FA. Yeah, mara nyingi FA anasema hiyo.
yani kwamba lazima utasema Omi hapa angekuwepo nani. Na kuna comedy zingine ambazo huko kwenye mitandao wenyewe itabidi watu wasalimie kidogo.
Eh, bwana salama jamani.
Okay. Aha. Mkuu wa mkoa, salamu aleikum bana.
Tofauti hali vipi?
Safi kaka, mzima?
Tunawatoa watu hofu.
Bana zima bwana, chungu cha ngapi hicho mzee?
Ah, cha nane leo. Leo cha tisa, leo Jumamosi, cha Jumamosi, Jumapili.
Mimi nilichelewa bwana, leo cha saba ndugu yangu.
No, leo cha tisa. Hapana, leo cha tisa. Kesho cha 10 mheshimiwa.
Ah, mimi nilichelewa.
Au ulichelewa?
Mimi na siku kama mbili hivi sikuanza eh. Kwa hiyo leo ni cha saba kwangu.
Aha, basi utatukuta mbele.
Yaani wewe usihesabu
Ehe.
tangu maelekezo yalipotoka kufunga.
Ehe.
Hesabu tarehe ulianza wewe kufunga.
Aha, ndo nianzie hapo. Sasa mimi leo tisa.
Eh, mimi kama cha kwangu mimi ni cha saba.
Aha, basi sio mbaya pia. By the way, hongera sana.
Haina shaka bwana.
Hongera sana katika kipindi hiki hapa cha corona.
Bwana tu.
Heri sana hilo.
Sasa shukuru bwana, wewe nikuache na
Sawa.
kimtembelea mtu nyumbani kwake ukawa wewe ndio mteka mjadala, unaweza kufukuzwa pia.
Sawa sawa bana.
Wewe mwache wanaume aendelee bwana. Ah, shukrani
Sawa sawa, karibu pia.
Basi waambie vijana wakupe chai hapo kidogo, nakuja.
Sasa.
Acha nimalizane na sawa.
Ila yeye anasema cha saba leo.
Asante.
Ila yeye anasema cha saba leo.
Aise bwana, ndugu yangu, ndio hivyo kidogo.
Ila yeye anasema cha saba leo.
Yeye ameanzia katikati kidogo.
Sio mbaya, sio mbaya.
Ameanzia katikati. Kwa hiyo ndugu yangu, tulikuwa tumeishia pale kwenye mambo ya comedy na nini.
Comedy na zile idea za script ambazo unawapatia.
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho mimi napenda, na unaona kama hii skit ambayo naweza kukwambia kwamba kuna watu ambao wamenicheka wanataka hizo skit. Yes,
Kana ulienda na 7 na of course mmekuwa wewe na 7 mnafanya kazi kwa muda mrefu.
ndio
Again hapo ulimention pia Rockstar.
kabisa.
Na kuna wakati pia ulikuwa unafanya kazi na timu ya Kings Music.
Yes.
Sasa kumekuwa na kama watu sometimes hawaelewi Dimpoz anasimama wapi, anasimama Rockstar na Seven au anasimama na Seven bila Rockstar, Kings Music wanaingia au hawaingii? Watu sometimes wamekuwa hivi vitu kama vinawachanganya hivi.
Kitu nachoweza kusema ni kwamba Rockstar yenyewe kama Rockstar haihusiani na King Music.
Okay.
Unaona? King Music inahusiana na Ali Kiba ambaye Ali Kiba ni partner wa Rockstar.
Okay.
Sijui unanielewa eh? Ehe. Yaani ni kama tuseme yani ni
Ni lebo inayojitegemea.
chill. Hmm? Yeah,
Okay.
ni lebo ambayo inajitegemea. Kwa hiyo hiyo ndo shida. Niko na binti yangu hapa. You want to
Ah, huyu ndio yule wa UK.
say hi?
Hello? How are you?
Tuendelee.
Okay. Huyu ndio yule wa UK.
Au sio?
Huyu mwingine huyu kwa hiyo yake.
Eh,
Ndoa ya kimya kimya hiyo. So una watoto wangapi sasa hivi?
huyu ndo anafanya naona zile skit zile.
Ah.
Sasa huyu ndo anakuwaga anatoaga mashtaki, alo mama, sasa sikiliza, bosi wake ndo yule anavaga mabanga makubwa na mabuti, yule anaimbaga jeje.
Huyo ni wa kwako kabisa. Eh. Kwa hiyo huyo ni wangapi huyo?
Piga picha.
Ah, huyu ni mtoto wa rafiki yangu, sio mtoto wangu.
Aha. Yule wa UK bado hakuja yule.
Yani mtoto yule hayuko UK, yuko Spain.
Oh, ni Spain eh?
Yeah, yule huyu ni mtoto wa rafiki yangu.
Okay. Uliamua mwache kule. Kizazi sana. Ndoa lini yake?
Ah, inshallah tuombe Mungu. Ndio maana anasema kila kitu hatua. Nimeanza kufuga ndevu, umeona? Hayo yote ni maandalizi. Unaenda ndo mziki unapoanza, umenielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo mambo ya kuoa
Yeah. Lakini hilo wazo ulikuwa nalo mwaka huu eh.
kabisa. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa navyo mwaka huu, cha kwanza kabisa ambacho mwaka jana nilishindwa kukifanya, lakini mwaka huu nikasema pia nitakifanya, ilikuwa ni kwenda Umra.